Hallelujah. Hallelujah.
Sasa tujifunze aina tatu za majaribu. Aina tatu za majaribu. Ninaomba hapa uwe makini. Uwe makini sana kwa sababu hapa tunaenda kufunua sasa, je, majaribu ambayo unayapitia yanatoka kwa nani? Ninaposema aina tatu za majaribu ni sawa na kusema vyanzo vikuu vitatu vya majaribu. Kwa sababu kuna majaribu yanayosababishwa na mtu mwenyewe, lakini pili kuna majaribu kutoka kwa shetani, lakini tatu kuna majaribu kutoka kwa Mungu. Sasa hebu tukafanye tathmini ya maisha yetu kwamba hivi haya ninayoyapitia yanasababishwa na nani? Hapa ninaomba uwe makini kwa sababu somo hili litatupa uwezo wa kupima lolote gumu nalolipitia, ujue kabisa, je, linatoka au linasababishwa na nani? Kuna majaribu kutoka kwa mtu mwenyewe, lakini aina ya pili majaribu kutoka kwa shetani, lakini aina ya tatu kuna majaribu kutoka kwa Mungu. Ingawa mara nyingi hatuwezi tukasema majaribu kutoka kwa Mungu, tunasema ni pale Mungu anapotupima, lakini tuandike tu hivyo kwamba majaribu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze na majaribu aina ya kwanza. Unisikilize. Nisikilize. Hapa ndipo ilipo shida. Na wengi wamemtafasiri Mungu vibaya na kumlaumu Mungu vibaya, lakini kumbe chanzo ni wao wenyewe. Tuanze na majaribu kutoka kwa mtu mwenyewe. Majaribu ninayoyasababisha mimi mwenyewe. Ngoja nikusaidie. Kuna vitu vingi unavipitia kwenye maisha, unamlaumu Mungu, lakini wewe ndiye chanzo cha hayo. Hapa ninaomba unisikilize. Na asilimia kubwa ya majaribu anayoyapitia mwanadamu ni kujisababishia mwenyewe. Asilimia kubwa ya mambo mengi ambayo mwanadamu anayapitia, nitakueleza kwa nini ninazungumza ya kwamba ni kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Hebu turudie tena maandiko haya. Biblia haijawahi danganya. Mtu ajaribiwapo, mtu anapopitia magumu, dhiki, taabu, asiseme ninajaribiwa na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza unalotakiwa kulijua. Yaani unapokutana na dhiki yoyote, hebu kwanza usimnung'unikie Mungu na kumlalamikia Mungu kana kwamba amekuwa chanzo cha jaribu hilo. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Nitakufafanulia huko mbele. Biblia inaposema Mungu hawezi kujaribiwa na maovu inamaanisha nini? Wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mungu mwenyewe anasema mimi Mungu simjaribu mtu. Na ni kweli Mungu hamjaribu mtu. Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Anatoa siri ya kwamba kumbe kinachokufanya upitie hayo ni kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe, huku ukivutwa na kudanganywa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie mchakato wa jaribu linalotoka kwa mtu mwenyewe. Mchakato wa jaribu linalotoka kwa mtu mwenyewe. Jaribu linalotoka kwako lina mchakato wake, lina vipengele vyake, lina hatua zake. Tukisoma kitabu hiki cha Yakobo sura ya kwanza huu mstari wa 14 anasema mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Sasa mchakato wa kwanza wa jaribu kutoka kwako, nini kinakuwa ni chanzo cha wewe kujijaribu mwenyewe? Chanzo cha kwanza ni tamaa. Mchakato wa kwanza ni tamaa. Tunapozungumza tamaa, tunazungumza kuhusu nini? Tunazungumza kuhusu shauku au hamu mbaya iliyopo ndani ya moyo wako isiyotoka kwa Mungu. Ndani ya moyo wako kuna shauku, kuna tamaa mbaya ambayo tamaa hii haijazalishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu au Mungu mwenyewe.
Maandiko yanasema katika Yeremia 17:9, moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ndio maana ili uwe moyo wako unatakiwa kutawaliwa na Mungu mwenyewe. Yesu asifiwe. Kama moyo wako usipotawaliwa na Mungu, ina maana kitakachozaliwa hakitakuwa cha kimungu. Utaelewa kwa nini Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kama moyo wako ukivurugika, basi kitakachozaliwa hakitakuwa kinatoka kwa Mungu. Na hapa ndipo anapozungumza anasema tamaa, shauku au hamu mbaya iliyopo ndani ya moyo. Kuna vitu moyo unataka, kuna shauku moyo unataka. Na bahati mbaya kama moyo usipodhibitiwa na Mungu, ina maana utajaribu kutaka unachokitaka ukipate kwa bidii zako, hatimaye utajikuta umeingia kwenye jaribu. Yesu asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 20. Maandiko yanasema, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako, anasema hutoka mawazo mabaya. Oho, kumbe ndani ya moyo kuna mawazo mabaya yasiyo aksi tabia ya Mungu. Kumbe ndani ya moyo kunatoka uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya. Oho, unasikia? Na tamaa mbaya inatoka ndani ya nini? Ya moyo. Ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Anasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Ndiyo maana kwenye Yakobo Mungu anasema Mungu hawezi akajaribiwa kwa maovu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mfano. Mfano, tamaa ya mali, tamaa ya fedha. Wengi wamejikuta kwenye majaribu na dhiki na taabu kwa sababu ya tamaa ya mali na fedha. Hebu tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6. Tunajifunza mchakato wa jaribu linalotoka kwa mtu mwenyewe, na tunajifunza kwa habari ya majaribu kutoka kwa mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Hey. Hao watakao, maana ya kutaka ina maana yani for your own desire, unataka kwa matakwa yako, kwa tamaa zako. Sasa hao wanaotaka kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana. Kwa sababu ya kutaka mali wanajikuta kwenye mitego mingi ambayo baadaye hurudi na kumlilia Bwana wakizani ni Mungu amesababisha wajikute kwenye mazingira hayo, lakini kumbe ni kwa sababu ya tamaa zao za kuwa na mali. Lakini hao watakao kuwa na mali waanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani, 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 hali wakitamani, niwe na fedha, niwe na mali, niwe na hiki, niwe na hiki, niwe kama fulani, niwe tajiri, nifanye hivi, nijenge hivi, nivae hivi, nifanye hivi. Hiyo tamaa. Jaribu kujiuliza, je, shauku ya hicho kitu unachokitaka inatoka kwa Mungu au inatoka kwako mwenyewe binafsi? Maana kuna mtu mwingine anatembea kwa kufuata macho. Anasema tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana katika dunia kuna tamaa ya nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mali na kiburi cha uzima. Kumbe tamaa ndiyo inayomsababishia mtu kujitenga mbali na Mungu, kumkosea Mungu, kujikuta kwenye tanzi na majaribu. Tunapojifunza hivi haimaanishi ya kwamba tusiwe na shauku ya kupata vitu vizuri. Ndio maana hapa tunazungumza tamaa mbaya, tamaa ya kufanikiwa haraka kwa sababu umemwona jirani yako anavyo, tamaa ya kumiliki vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Ndio maana mahali fulani Paulo anasema, ngoja ukisoma maandiko huku juu, Timotheo wa kwanza hii sura ya 6 na mstari wa 6, anasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Moja ya kitu ambacho kinawatunza watakatifu wa Bwana ni kuridhika na maisha walio nayo. Utauwa nikiwa mtakatifu, Halafu nikaridhika na ninachokipata, nikaridhika na vile nilivyo navyo, nikimtazamia Bwana atanisaidia, ataniwezesha, atanivusha siku moja hapa. Hapo ndipo mtu anajikuta hawezi kuingia kwenye majaribu fulani fulani. Ina maana yako mambo ambayo uliyapitia, unayapitia ni kwa sababu ulitamani kazi, ukaenda kuitafuta kazi, ukatamani biashara, ukatamani kufanya hiki, ukaenda kufanya, ukasema moyoni mwangu ninasikia nifanye, lakini kumbe ile shauku haujasukumwa na Mungu, ila tamaa zako. Hata sasa hiyo kazi imekufanya uende mbali na Bwana, inakutenga mbali na ibada za Mungu. Na ngoja niwaambie, hakuna kazi atakayokupa Mungu au biashara ambayo ina lengo la kukufanya wewe utengane mbali na Mungu wako, ushindwe hata kumwomba Bwana, ushindwe kumtafuta Bwana. La hasha. Ndugu zangu, ni sawasawa na kijana anayeoa kwa tamaa zake. Yaani tuko kwenye ibada hivi, tumetoka huko Lukiri, yeye amekuja, amemwona binti fulani hapa, amevutiwa naye, labda kucheza kwake, kalio lake, miguu yake ya bia. Lazima ujifunze kutofautisha kati ya kupenda na kusudi la Mungu. Huu moyo, ndio maana Biblia inasema ni mdanganyifu. Unaweza ukampenda yeyote kwa kumtazama, lakini kupenda kule hakumaanishi ni kusudi la nani. Sasa ukijikuta umeoa kwa sababu ulimpenda kwa moyo wako, hapo ndo utakuja najuta kuolewa. Unajuta kwa nini? Tamaa. Si ulitamani makalio, sasa yanakukalisha sasa. Tamaa. Si ulitaka kuoa kisa mtumishi fulani ameoa. Kuna mtu mwingine harusi ikitokea, ningekuwa mimi ndo nimevaa hiyo suti. Tamaa. Hakikisha kile kinachotoka ndani ya moyo kinatoka kwa Bwana. Ndio maana moyo huu unatakiwa kudhibitiwa na Mungu. Ni mdanganyifu, moyo ni mwongo Bwana. Una stori za ajabu huu moyo, wewe acha. Yaani unaweza ukakupangia mikakati, unasema mtumishi, unaona maisha unayoishi ni maisha magumu sana. Sasa mimi nakupa agenda na mkakati. Unaanza kukueleza utatokea hapa, utaenda hapa, utalima mihogo, utafanya hivi, utakuwa unapeleka kibaoni. Kumbe hapo kashetani kako nyuma kanakupigisha story. Ndio hivyo. Peleka mihogo, kosa ibada. Leo kiroho kiko nyuma. Watumishi niombeeni, ninapitia majaribu. Hilo jaribu ameliruhusu nani? Mchakato wa kwanza ni tamaa. Tamaa ya fedha. Wachungaji wengi wamejikuta wamejiunga kwa shetani kwa sababu ya tamaa ya fedha. Waliona maisha yamewapiga, wakaamua kwenda kujiunga kwa shetani. Tamaa ya mali, tamaa ya umaarufu, tamaa ya vyeo, tamaa ya madaraka, ya uaskofu, tamaa ya uchungaji, tamaa ya kuimba, tamaa ya kujulikana. Hiyo tamaa haitoki kwa Bwana. Tuangalie mchakato wa pili. Mchakato wa pili ni kuvutwa. Kuvutwa. Tusome andiko letu la Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, anasema mtu ajaribuapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Sasa ile tamaa inapoanza, baadaye hiyo tamaa inaanza kumvuta. Kwa hiyo tamaa inaanza kumvuta mtu. Halafu sasa utaanza kusikia sentensi kama hii, ngoja nikajaribu. Hiyo tamaa imeanza kumvuta sasa, inamkokota sasa, ndio huyo anaenda, nitafanya mara moja tu. Jambo la tatu, kudanganywa. Maandiko yetu yanasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Oho, kumbe tamaa inaanza, halafu tamaa inaanza kumvuta, halafu sasa inaanza kumdanganya. Oho, siku zote dhambi huja na uongo ndani yake. Dhambi siku zote huwa ina uongo ndani yake. Angalia dhambi kitu inachofanya. Dhambi inafariji, dhambi ina faraja, dhambi ni tamu nzuri. Angalia dhambi inavyoongea. Dhambi inasemaje? Inasema, najua hakuna atakayejua. Hakuna atakayejua. Kwani si ni wawili tu ninyi? Hakuna anayejua. Hata mchungaji wako hatajua, fanya tu, iba tu, hakuna atakayejua. Halafu unajua bado unayo nafasi ya kutubu, utatubu tu, bado kuna nafasi ya toba. Halafu unajua hata wengine wanafanya pia. Dhambi inaongea, hata wengine nao wanafanya. Kwani nadhani ni wewe ndio wa kwanza? Wengine wanafanya. Hebu mtazame fulani, si naye alifanya. Unaona lolote lilimpata? Hamna. Unajibu, unajibishana na dhambi. Mnaongea hapo.
Si unaona bado anaendelea kuhudumu, ni mama mchungaji. Kumbe. Ndio maana kuna watu wengine tukiwaambia hivi ni dhambi, wanasema mbona mama mchungaji anafanya? Ina maana dhambi inaleta faraja. Mbona askofu anafanya? Na mbona anahubiri vitu vinatokea? Mbona anaimba mambo yanakuwa vizuri, watu wanabarikiwa? Haujui ni baraka zipi, kwa sababu hata shetani anabariki. Shetani anabariki watu wake. Funua Yohana sura ya 14, 12, samahani. 12 na mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Lengo langu ninataka uone anaposema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Ngoja tujifunze hapa. Siku zote shetani anapokuja huwa anakuja akiwa mzuri usoni, lakini nyuma yake mkia wake unakuwa unakukokotea shimoni. Ndicho kitu ambacho kinazungumzwa hapa, ya kwamba mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Najua shetani alikuwa na sifa nzuri, alikuwa na uso mzuri, alikuwa ni mtu mstaarabu, lakini akashawishi theluthi ya nyota za mbinguni ya malaika kumfuata, na uzuri aliokuwa nao na kuimba kwake. Ndivyo ilivyo hata katika dhambi. Mchakato wa nne, baada ya kudanganywa, tamaa, unavutwa, unadanganywa, alafu unaingia kwenye dhambi. Sasa turudi huku kwenye kitabu chetu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza, tuangalie mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa inaanza, alafu unavutwa, alafu unadanganywa. Mstari wa 15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba, oho, kumbe tamaa ina tabia ya kubeba mimba. Sasa mimba imeshazaliwa, huzaa dhambi. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Unaona? Kumbe inaanza tamaa, tamaa inakuja inachukua mimba, yametengenezwa mazingira hapa, umevutwa, umedanganywa, alafu ile mimba sasa inatokea, unazaa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchakato unaofuata ni dhambi. Tunajifunza nini? Majaribu mengi yanayotupata ni kwa sababu ya tamaa zetu zenyewe, na tamaa hizo zinakuja sasa, mwisho wake zinatusababishia kutenda dhambi. Ngoja nikwambie tofauti kati ya jaribu ambalo unalisababisha wewe na jaribu linalotoka kwa Mungu. Jaribu linalotoka kwa Mungu haliwezi likamsababisha mtu amkosee Mungu. Jaribu linalotoka kwa Mungu haliwezi likamsababisha atende dhambi kwa namna yoyote. Na hiyo ndiyo tofauti kubwa. Na nikwambie hivi, kama ukikutana na jaribu na jaribu hilo mwisho wake limekusababisha mkosee Mungu, fahamu hilo jaribu hakuliruhusu Mungu. Narudia tena, kama uliwahi kutana na jaribu ukajifariji, umezini kabisa, alafu nasema unajua hii njia Mungu amenipitisha, ananifundisha. Hakuna funzo ambalo Mungu ameshawahi liachilia kwa mtu atende dhambi. Ndio maana Mungu anasema Mungu amjaribu mtu kwa maovu. Jaribu lolote ambalo linatokea mwisho wake linakupelekea kumkosea Mungu, hilo sio jaribu la Mungu. Sema amina. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kwenye mchakato huu dhambi inazaliwa. Yale mawazo yanazaa kitendo. Baada ya kuvutwa na kudanganywa, kitendo kinatokea. Tayari unaona mtu anaanguka sasa. Ile tamaa imechukua mimba, halafu imezaa dhambi. Zaburi sura ya 7 na mstari wa 14. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, yani ana mimba ya uovu. Amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Aha. Unaona sasa? Kumbe uongo ni mimba ambayo ilitunzwa tunzwa ikawekwa, katoto kamekuwa, miezi 9 imefika, umezaa mimba ya uongo, umezaa mimba ya uzinzi, umezaa mimba ya umbea, umezaa mimba ya kadha wa kadha. Tamaa, lile wazo, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi fanya dhambi pasipo kuwaza. Unapowaza unatengeneza mazingira ya tamaa, yanapotengenezwa unaanza kuvutwa, alafu unadanganywa, baadaye unajikuta ile dhambi imezaliwa, umejikuta hapo sasa. Ukishatenda dhambi ndo majuto yanakuja, yaani unajihisi kama vile mpumbavu, Mjinga. Ni sawa na uzinzi wa sherati. Yaani ukisha zini tu, ile umemaliza tu kile kitendo pa, unajiona mjinga, unajiona mpumbavu. Kwa nini? Dhambi ina tabia ya kudanganya. Inaweza ikaonekana kuwa tamu. Ukishafanya uongo, halafu uongo umekuletea madhara, ndipo unakuja unasema ningejua nisingesema, ningejua nisingeongea, ningejua, ningejua, ningejua. Hiyo ningejua. Kama Mungu angekusaidia akakuongoza, hiyo ningejua isingetokea. Kwa hiyo tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Yaani dhambi sasa, ile tamaa sasa imezaa dhambi, imezaa uongo. Mchakato wa mwisho ni mauti, ni mauti. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa inazaa mauti. Dhambi inakomaa. Umeendekeza dhambi, umeficha dhambi. Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Unapoficha dhambi, mwisho wa siku inazaliwa, inadhihirika, inaonekana. Alafu sasa ndipo mtu anakufa, mauti inaonekana. Yaani dhambi inazaa kutengwa mbali na Mungu, kwa sababu matokeo ya dhambi ni kutengwa mbali na Mungu aliye hai. Warumi sura ya 6 na mstari wa 23, maandiko yanasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe dhambi na mshahara. Kwa hiyo huu ni mchakato wa jaribu linalotoka kwa mtu mwenyewe. Nimekwambia hivi, jaribu linalotoka kwa Mungu haliwezi likamsababisha mtu amkosee Mungu. Hebu weka mikono yako kifuani, fuata pamoja nami maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, umenifundisha asubuhi na mchana wa leo. Ninasema asante kwa maana unanipenda. Ni nani angenifundisha haya ila wewe peke yako? Wewe Bwana uliyeutoa uhai msalabani kwa ajili yangu. Ninakushukuru maana unataka nifike kwako. Usingetaka nifike kwako, ungenificha, ungenifundisha mambo nusu nusu. Lakini Bwana unanifundisha kweli yote. Nisaidie kuiishi, nisaidie kuitendea kazi, maana mimi ni dhaifu, ninahitaji msaada wako. Niko mbele zako, ninaomba unisamehe, naomba nitakase, maana yako mengi ambayo nimeyapitia katika maisha yangu, nilizani ni wewe umeyaruhusu, lakini kumbe ni kwa sababu ya tamaa zangu, ni kwa sababu ya shauku yangu mbaya. Yesu ni rehemu. Nilishindwa kutofautisha kipimo chako na jaribu nililolisababisha mwenyewe. Bwana Yesu ni rehemu. Bwana Yesu nitakase. Ninajuta maana nililalamika, nilinung'unika, nikaona kama hauko pamoja na mimi, nikajiona peke yangu, lakini kumbe Bwana nilikosea. Nitakase, nirehemu. Ninashukuru maana umenifundisha, nimejua. E Bwana, nipe neema Yesu Kristo ya kuishi mapenzi yako, ya kusikia sauti yako, ya kuongozwa na wewe. Maana ukiniongoza sitaweza kuingia katika majaribu yatakayonisababishia kukutenda dhambi. Je, Bwana, wewe unaweza ukamjaribu mtu kwa maovu, kwa dhambi? Yaani Mungu, unijaribu nizini, unijaribu niibe, unijaribu niseme uongo. Si tabia yako. Unirehemu, ni tamaa zangu, ni akili zangu. Yesu Kristo, unisafishe kwa jina lako. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, zungumza na Mungu katika yale ambayo amekufundisha. Yamkini liko jambo ambalo limekugusa. Hebu mweleze Bwana tu, mwambie Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe. Nenda tu mbele za Bwana, usijihesabie haki kwa namna yoyote. Ni mengi ambayo tumekutana nayo. Yamkini kwa tamaa ya fedha, kwa tamaa ya mwili, ulijikuta siku moja umezini, umefanya uasherati, umesema uongo kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu ulishindwa kukizuia kinywa chako. Hebu mweleze Bwana, mweleze Bwana, funguka tu, funguka tu, mweleze Bwana.
Ametupa nafasi leo ya kutufundisha haya. Anatupenda, anatamani tufike kwake. Hebu kiri tu, mweleze Bwana lile jambo lililosababisha umkosee, lile jambo lililosababisha utende dhambi. Yesu, tunakaribia. Tunajua sisi wanadamu ni wajinga na tena ni wapumbavu. E Bwana Yesu Kristo, tulikukosea Bwana kwa tamaa zetu, tukajikuta kwenye majaribu, maisha yetu yakawa magumu, tukakulaumu e Bwana. Tulizani ni wewe umetusababishia, tukazani pia ni shetani, lakini kumbe ni kwa sababu ya tamaa zetu wenyewe. Tazama, ile tamaa ilituvuta ikatudanganya, hatimaye ikazaa dhambi, na sasa Bwana tumetengwa mbali na uso wako. Tunakuja kwako kama Daudi. Daudi alivutwa pia na dhambi, akawa kana tamaa alipomtazama Bathsheba, hatimaye dhambi ikamdanganya, akamuua mpaka Uria mme wake yule Bathsheba. Hatimaye Daudi akajikuta katika mazingira ya kutaka kutengwa mbali na uso wa Bwana. Ndiyo maana Daudi alirudi kwa Bwana akasema, unioshe kwa hisopo, nirejeshe tena furaha ya wokovu. Yamkini hata sasa usikii bubujiko la kuomba, kwa sababu tayari dhambi imeisha dhaa mauti mbele zako, ndani yako. Hebu mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kutakashe, mwambie Bwana kusafishe. Niko mbele zako Mungu, siwezi nikajihesabia haki kabisa. Unirejeshe tena ile furaha ya wokovu e Bwana, maana furaha ya wokovu imepotea. Ninaona ibada kama mzigo, ninaona kuchunga kanisa lako kama mzigo, ninaona utumishi kama mzigo. Ni kwa sababu ya ile dhambi itendayo kazi ndani yangu. Paulo anasema lile ninalotaka kulifanya silifanyi, na lile ambalo sitaki kulifanya ninalifanya. Ni kwa sababu ya ile dhambi inayotenda kazi ndani yetu. Yesu, tuhurumie watoto wako. Yesu, tutakase Bwana, utakase ndoa zetu. Yesu Kristo wa Nazareti, yamkini sikumtii mume wangu, sikumtii mke wangu, Bwana unisafishe. Kama ni mama, tafakari ndoa yako naishije? Je, unatembea katika utii ule ule ambao Bwana anataka utii ule ule, ule utii wa kwanza ambao kina Sara walikuwa nao, kina Rebeka walikuwa nao? Ukiona kuna namna unapungua, mweleze Bwana, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kama ni binti, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, nisaidie kutiisha umwili, nisaidie kutiisha ujana. Inatamani kushinda, inasikia mwili unawaka tamaa, mwili unawaka tamaa. Yesu nishike, nisaidie kushinda e Bwana. Nisaidie kushinda Roho Mtakatifu, nisaidie kushinda, maana imeandikwa wanaoongozwa na wewe Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ninatamani Roho Mtakatifu niongoze. Hebu mlilie Bwana, tumlilie Bwana, tumlilie Bwana tu. Bwana ametupa nafasi hii, hebu tuitumie nafasi kutengeneza. Usifanye haraka kutoka mbele za uso wa Bwana. Bwana anatamani kusema na wewe, Bwana anatamani kukutana na wewe. Hebu uwe kama wale watu wa Ninawi, jinsi walivyohubiriwa na Yona ya kwamba siku 40 Bwana ataiangamiza Ninawi. Ndivyo ambavyo Mungu amezungumza na sisi mchana na asubuhi ya leo, akituonya, akitukaripia, akitamani tutengeneze vile dhambi ndogo ndogo. Tamka tu ule udhaifu naona uko ndani yako na kusumbua. Yamkini ni kiburi, yamkini ni choyo, yamkini ni ulafi, ulevi, yamkini ni kila namna ya uharibifu. Wako watu wengine hapa wameacha kushabikia mpira, hawaendi kwenye mpira, hawaendi vibanda umisha, lakini bado shauku ya kushabikia mpira iko ndani yao. Ile tamaa ya kushabikia mpira iko ndani yao, ingawa washabiki kimwili, wanashabikia kiroho. Hebu mwambie Yesu akutakashe, mwambie Bwana akusaidie kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa fahamu zako. Hauwezi. Yako mambo nayapenda yasiyo ya Bwana. Kanisa lako tumeinama e Bwana, kanisa lako tumepiga magoti mbele zako e Bwana, tunahitaji msaada kutoka kwako Yesu Kristo. Tabia hizi zilizoko ndani yetu hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa fahamu zetu, hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe. Lisaidie kanisa lako, tusaidie e Mfalme wa Nazareti, tuelekeze makusudi yako Bwana, tuelekeze mapenzi yako Mungu wa uzima, tufunulie makusudi yako Bwana wa vita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutufundisha, asante Bwana kwa kutuelekeza, asante Bwana kwa kusema na maisha yetu. Nami ninakutukuza, ninakuinua, ninasema asante kwa Neno lako inasema asante kwa kuwa wewe ni Bwana, asante kwa kutukirimia neema hii ya ajabu. Endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza sasa na makusudi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante Yesu. Ni nani mwenye upendo kama huu wa kutufundisha jinsi hii? Hatujivuni kwa namna lolote Mfalme, zaidi tunaomba neema ya kugeuka, neema ya kubadilika. Umesema tujivike nia hiyo hiyo uliyokuwa nayo, nasi wachungaji pamoja na watumishi wako Mungu tunaitafuta hiyo nia, hiyo nia ya unyenyekevu. Tuondolee tamaa ya fedha, tamaa ya mali, tamaa ya mwili na kila namna, kila shauku na tamaa ambayo Bwana inatufanya kukukosea. Tukakutamani wewe peke yako e Bwana, tukautamani uweza wako Kristo, kama ayala ayatamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi zetu zikakutamani wewe Mfalme. Shauku yetu Mungu tufanane na wewe, tunatamani kulingana na wewe Kristo wa Nazareti, yetu na roho zetu e Bwana. Yesu Mfalme utusaidie, Yesu Mfalme utuwezeshe. Ninamwombea kila mmoja mmoja, wachungaji, watumishi wako waliofika mahali hapa, neema yako Mungu iwe pamoja nao na uwezo wako Bwana utusaidie. Help us, oh God, we need your power, we need your presence, Abba living God. Tunakuhitaji Yesu. Kiweza kulia tulia mbele za Bwana, mwambie Yesu, ninakuhitaji unisaidie. Siwezi ndoa hii bila wewe Yesu. Na watu wengine wanapitia magumu katika ndoa, mlilie tu Bwana, mwambie Yesu, wewe ndio umenipa ndoa hii. Uliruhusu Bwana niolewe na mume huu, nimuoe mke huyu, ninakaribia, unisaidie. Tusaidie Bwana watumishi wako, tunapitia majaribu mbalimbali, ziki, tabu, kuchekwa, kudharauliwa. Maisha haya, uchumi huu, e Bwana, wanasema kama mna Mungu wa kweli, mbona hawapi fedha? Tupe uvumilivu e Bwana, tukavumilie tukijua ya kwamba unatuandalia utukufu wa ajabu. Shike mkono wa mama, vijana, wa baba, mabinti, tuwezeshe kwa jina lako. Tushike mkono Mfalme, tunatamani kufika kwako. Tupe uvumilivu, tusikate tamaa kwa lolote Bwana, mioyo yetu ikavumilie. Tunajua hata baada ya haya yako mateso mengi tutakutana nayo. Shetani amepanga kutufedhehesha ili kutukatisha tamaa, lakini Mungu tuwezeshe sasa mapenzi yako kusimama. Unasema tuishindanie imani, tupe nguvu tuweze kuishindania imani hii hata mwisho Bwana, kwa jina lako Kristo wa Nazareth. Ninakubariki Mungu, ninakutukuza, ninakuinua, ninasema asante Adonai, asante Elohimu, asante Kristo wa Nazareth, asante maana wewe unaweza. Asante kwa kuwa wewe ni Kristo. Hebu mshukuru Bwana kwa neema ambayo amekufundisha mchana wa leo. Mwambie Yesu, ninasema asante kwa kunifariji, asante kwa kunitia moyo, asante kwa kuzungumza nami. Mwambie Yesu azidi kukusemesha zaidi na zaidi, azidi kukufundisha mapenzi yake. Mwambie Bwana, niko tayari usiku na mchana, uniambie nipasayo kutenda, hata kama ni kunionya, kunikaripia, kunipiga. Mwambie Yesu, hata fimbo yako ikibidi nipige, maana una lengo la kuniua, bali una lengo la kunitoa shimoni. E Bwana, wako wengine hawataki kuonywa kabisa, hawataki kukemewa. Inapozungumzwa neno la maisha yao hataki, anakasirika. Mwambie Bwana kuondolee moyo huo, maana sio moyo wa Mungu, ni moyo wa shetani. Ni kweli maonyo si mazuri, yanaumiza moyo, lakini ni mazuri kwa sababu yana lengo la kututoa shimoni. Mwambie Bwana kupe moyo wa kuonya, moyo wa kukurekebisha, moyo wa kukutoa shimoni. Bwana Yesu anatupenda jamani. Miongoni mwa vitu ambavyo anatusaidia ni hivi: kutujulisha mapenzi yake, kutujulisha makusudi yake, ili tusiweze kuangamia katika shimo la uharibifu. Asante Bwana, asante Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana E Bwana. Imba kwa sauti ni we kwa imani nisi unipande, unipande, e Bwana.
Hauwezi kwa akili zako. Nipa e Bwana. Imba, unatafakari wimbo huu, utaona machozi yanatoka usoni pako. Mwambie Yesu akuinue. E Bwana, unipa, unataka, nataka nipa. Sitamani kukaa kwenye dunia hii. Nia lema unitaomba, nitaomba nifi. E Bwana, e Bwana, unipa, unataka. Imba kwa sauti ukitafakari, mwambie Yesu, nataka nipandishwe juu, nipande pamoja na wewe utakapokuja kuninyakua. E Bwana, nipite hayo mawingu zaidi ya mlima. Oh, nitaomba nifi, e Bwana, unipa, e Bwana, e Bwana. Oh, nataka niinuliwe zaidi Bwana, niinue zaidi Bwana. Oh, nipande, nipande, e Bwana, unisikae, tusikae hapa duniani. Asumbuapo shetani yuko duniani, poshe natazamia, natazamia, nitafika kwa imani. Nita imba kwa imani wimbo huu. Ai, oh, nisikae. Kama hutaki kukaa duniani, imba kwa sauti wimbo huu. Asumbuapo shetani. Mahali hapa kuna masumbufu mengi, kuna tamaa nyingi. Oh, natazamia, natazamia mbingu mpya na nchi mpya. Nitafika. Oh, kwa e Bwana, e Bwana. Mwambie Yesu akuinue kwa imani. Ni oh, lia tu mbele za Bwana, omboleza tu mbele za Bwana, piga kelele tu mbele za Bwana kusaidie. Karosamaribosh, sina tamaa, sitamani ninika mahali pa shaka, mahali pa shaka, hapo wengi wengi wanakaa hapa. Hatutamani, tamaa yetu si kukaa hapa. Ana sina tamaa, sina taosh. Bwana kuhudumie mchana wa leo. Bwana kusemeshe mchana wa leo. Bwana kusaidie mchana wa leo. Oh, anaka kuendelea na e Bwana, e Bwana, e kwa imani, kwa imani, oh, nipande ile milima ya ziki na tabu. Yesu akupandishe kwa imani. Mbele yako kuna milima. E Bwana, mwambie Yesu, nishike, touch me oh Lord, niinue Bwana. Duniani kuna mambo mengi, dhiki nyingi, tamaa, shida, tabu. Niinue, nipande, nipande. E Bwana, uni sema Yesu, nitie nguvu, nimalize safari hii salama, nisiishie njiani, maana wengi Waanza safari wakaishia njiani. Yesu, nishike mkono. Mbele yangu kuna milima, kuna tabu, kuna dhiki nyingi. Nisaidie, nishinde, nisaidie vita vizuri, niilinde imani na mwendo niumalize. Nataka kufika kwako, sitamani kwenda jehanamu. Jehanamu panatisha, kuzimu panatisha Bwana. Haukuniumba niende jehanamu, uliniumba nije kwako. Nisaidie, niko tayari. Unionye, unikaribie, unitengeneze. Yesu, lolote nisiloliweza kuliacha ndani yangu, nisaidie, nisaidie. Hebu piga kelele, nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi. Kwa nguvu zangu na akili zangu siwezi, mimi ni mpumbavu, ni mjinga. Nisaidie. Wewe ndo mwenye akili, wewe ndo mwenye hekima, wewe ndo unaijua njia. Mimi sijui njia, sijui ninakoenda. Wewe ndo unajua Bwana. Nielekeze, nifundishe, nionyeshe njia, nionyeshe mapenzi yako, nishike mkono, isaidie ndoa yangu. Napitia wakati mgumu katika ndoa yangu, nitie nguvu, nisaidie, niwezeshe, nipe kushinda, nipe kusimama, nipe uvumilivu, nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu. Ninapitia maisha magumu, ninakula kwa tabu, ninalala njaa, sina hili wala lile, lakini Bwana nisikate tamaa, nivumilie hata mwisho, nivumilie hata mwisho. Pe neema Bwana ya kushinda. Msaidie mama huyu Bwana, anahisi kukata tamaa na kurudi nyuma. Shekikikisiki. Saidie baba huyu Bwana, Shandorikari. Saidia watumishi wako wachungaji wanapitia maisha magumu, anakula kwa tabu. Oh, shekesetoria. Nasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, maana mimi Mungu sitawapungukia kabisa, wala sitawaacha kabisa. Yesu tusaidie. Shetani amekusudia kutupepeta, anataka ile imani tuikane, tukamtumikie yeye. Anataka tuwe kama manabii wa uongo. E Bwana, anataka tuiache hii kweli. Anataka Bwana tuache kuhubiri kweli. Anataka tusishike hii neema. Anataka Bwana tuhubiri mambo laini laini. Anataka Bwana tukukane wewe na mapenzi yako. Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe, Bwana tupe mioyo ya chuma kama Paulo anavyosema, ni kitu gani kitatutenga na upendo wako? Lisiweko lolote ambalo litatutenga na upendo wako Bwana. Je, ni njaa? Je, ni ziki? Ni kukosa nguo? Ni kukosa chakula? Ni ndoa ngumu? Ni mume wangu ananipiga, ananigombeza, ananitukana, ananidharau? Bwana nisaidie kwa jina la Yesu. Sante Bwana, maana imekuwa hata sasa. Sante kwa kuwa umewatia nguvu watumishi wako waliokuwa wamekata tamaa. Wengine walitaka kurudi nyuma kabisa, wengine walitaka kuacha imani hii, wengine shetani aliwaambia wanajidanganya. Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza, ninakushangilia kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu, amen.